Taarifa kutoka nchini China inasema Wuhan yafungua mipaka, watu 65,000 waondoka ndani ya saa chache. Licha ya hofu kuwa kulegeza masharti mapema kunaweza kusababisha maambukizi mapya, mji wa Wuhan ambapo mlipuko wa coronavirus ulianzia umeanza kuruhusu watu kuondoka ikiwa ni siku 76 tangu ufungwe. Wuhan inayokadiriwa kuwa na watu milioni 11 ilizuia watu kuingia na kutoka Januari 23 mwaka huu baada ya mamlaka za China kushuhudia maambukizi ya corona yakisambaa kwa kasi na kuua maelfu ya watu. Japokuwa ruhusa hiyo imetolewa, wakazi wa Wuhan bado wanahofia kupata COVID-19 na wameshauriwa kuepuka mikusanyiko ya pamoja na safari zisizo na ulazima. Lakini pia mamlaka ya afya nchini China imethibitisha visa vipya 62 vya maambukizi ya virusi vya corona katika janga hilo linalozuka mwezi Disemba 2019. Siku moja kabla, watu 32,000 waliambukizwa virusi vya corona kwa mujibu wa mamlaka ya afya, huku vifo viwili vinavyohusiana na COVID-19 vikiripotiwa. China imerekodi jumla ya maambukizi 81,802, vifo 3,333 na wagonjwa 77,279 wameripotiwa kupona. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu @SamMisago. Hakikisha una subscribe pale, lakini pia una turn on notification ili uendelee kuzipata habari hizi na nyingine nyingi zaidi.